Tunaenda clip ya mwisho ya Fumbo la Moto season 1 episode ya 3. Tunamalizia season 1. Sasa kitu tunaenda kukiangalia hapa kwenye Fumbo la Moto tutakuwa tukimalizia. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu au moto wa Mungu lengo lake ni kuleta nini? Uzima. Lakini kuleta uzima alafu na pia tuweze kuishi uzima wa milele. Lakini neno la Mungu linaweza kuonyesha kama saa nyingine kama maji kwa ajili ya kutakasa pia kusafisha. Moto husafisha na maji pia yanasafisha. Kwa hiyo neno la Mungu saa nyingine kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambaye neno la Mungu ni kama chemichemi ya uzima. Maana ambaye ana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ana neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo linaweza likawapa watu nini? Uhai. Alafu ukisoma hapo kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 38 na 39, hapo ndio utakuja kugundua Roho Mtakatifu anavyokaa ndani ya mtu. Yule mtu anakuwa kama farasi au ni mwinjilisti au ni mchungaji au ni mtume au ni nabii kwa kweli. Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu anaweza akamtumia yule mtu pia na yeye kuleta nini? Neno la Mungu ambalo neno tuseme la hukumu. Neno la kuleta wokovu. Pia ukisoma kitabu cha Luka unaweza kuongeza maarifa kidogo kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 40 na ngapi? Mstari wa 49. Kwa hiyo tunaangalia kwamba kwenye neno la Mungu, kwa hiyo tunaangalia neno la Mungu ni roho, ni roho ambao ni sawasawa na kweli ya neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 na 39, kwa neno la Mungu linaishi, linafanya kazi. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza likaponya, linaweza likambadilisha mtu, linaweza likaokoa, linaweza likakuepusha na mabaya yote, linaweza likakuepusha na kwenda kuzimu, kwenda kwenye makao ya wafu, mateso kwenye jehanamu ya moto ambao sawa na ziwa la moto. Kwa hiyo kikubwa sana na kujitahidi unaposikia neno la Mungu, ni vizuri sana ukaomba, ukamuuliza Mungu kitu ni sahihi au sio sahihi, ukaenda kwenye Biblia ukajifunza neno la Mungu. Maana manabii wa uongo wametokea Tanzania na ni wengi sana, wanafanya maajabu maajabu mengi machafu machafu. Ukiangalia kwa kile hata ya kawaida tu, unaona hapa hakuna Mungu hapa. Wanafanya miujiza, watu wanapenda miujiza kuliko neno la Mungu. Mtu aliyekomaa, wewe ni neno la Mungu, sio miujiza. Achana na miujiza. Miujiza ipo kama ukitembea na Mungu.